Tumekutana hapa na rais. Ukisikia rais, basi mashabiki wa Yanga wana rais yao mmoja tu, na hapa yupo na mdoli wake. Atatuambia ni kwa nini leo kaamua kuja na mdoli. Rais, habari?
Salama, habari za saizi?
Kwema?
Namshukuru Mungu baba, niko
Bwana, naona umekuja na staili mpya kabisa sasa hizi. Machozi mwili, uwanja wa Taifa.
huu niwaambia ndugu zetu kidogo upande wa Makolo, machozi hata kama watalia kwa siku ya leo goli 4 ambayo tunazowapiga leo yaishi hapa hapa, asirudi nayo nyumbani.
Kwa hiyo ndio maana ukaamua kuja na mtoto wa rais.
Mtoto wa rais huyu amenigea engineer huyu. Ametoka Dubai. Huyu katoka Dubai.
Bwana, kwanza tuachane na mtoto rais. Leo uwanjani game imezungumzwa mambo mengi mpaka wengine wanazimia. Tuambie wewe kwanza, mchezo wa leo unauona?
Mchezo wa leo, kama mimi naitwa rais wa Yanga Afrika kutoka Kariakoo. Kusema kweli mchezo wa leo ni mzuri. Mchezo wa leo tunachukua pointi 3. Mchezo wa leo mtani wetu ile historia ambayo alikuwa ameizoea, leo tunaamua kwenda kuifuta rekodi ile. Naamini akaya akijua kwa mara ya kwanza, kwa mara ya mwanzo leo tunachukua pointi 3 na tunampiga. Kusema Simba mbovu afungwi na Yanga, tumeifuta Yanga mbovu afungwi na Simba. Leo ndo mara ya mwanzo na ya mwisho. Kwa hiyo Simba akaya akijua leo tunamfunga goli 4 kama amesimama.
Moja ya kitu ambacho kinazungumzwa sana, wao wanasema kwamba wanakuja kulipa kisasi. Unahisi kwamba watakuwa hawajajipanga kiasi hicho mpaka wewe unakuwa na uhakika wa point hizo?
Wao kusema wanakuja kulipa kisasi jinsi gani vya kuwafariji washabiki wao, kutokana na washabiki wao mpaka hatua sasa hivi wamegawanyika. Naamini wewe unaona katika mzunguko hapa hakuna washabiki, wameisusia timu. Ndio maana hawana uhakika na kitu wanachokifanya. Je, jinsi gani wawaaminishe washabiki wao? Ndio maana wakasema tunaenda kulipa kisasi. Lakini leo sio kulipa kisasi. Leo wanakuja kuongezea kisasi.
Kwa nini unasema wanakuja kuongezea kisasi?
Lazima tumshone mnyama goli 4. Yaani goli 4 kama zimesimama lazima zipo. Na utaziona na utazihakikisha kabisa.
Wameondoka, wameenda Zanzibar na wanaamini wamejiandaa vya kutosha. Hata wakati wa kurudi wamefisha njia waliopita, haijulikani wamepitia njia gani. Hiyo ni kwamba ni hatari sana kwako.
Hawa wamerudi na jahazi kupitia Bagamoyo. Kutokana na uwezo wa kupanda boti sasa hivi nadhani bosi wao hana hela ya kutoa sasa hivi. Kutokana ameshapata hasara mara nyingi na wanazidi kumtia hasara. Wao wametokea Bagamoyo, bandari ya Mbweni ndio wamerudia hapa Dar es Salaam. Lakini sisi tushawajua na mipango yao sisi tushaijua, wakae wakifahamu pointi 3 kwetu muhimu, lazima tuchukue ushindi kwa furaha. Hatuwezi kuchukua ushindi kwa kilio hapo hata siku moja. Ukitaka kupata ushindi wa halali kabisa, 100% mfunge mtani wako.
Ikitokea bahati mbaya leo ukapoteza pointi, maana yake ukafungwa, ama hao ni mashabiki wenzao, unawasikia?
Wana Yanga waambie jogoo wa shamba wiki mjini, waambie
Njoo mama, mama njoo mama, unaitwa mama. Njoo mama.
Wewe mama, umesema kwamba
jogoo wa shamba wiki mjini, hatuogopi kuona na kisunzula, hatukiogopi hicho, tunapiga pale pale kwenye mshono. Alafu waliomba tano tukawapa saizi 7. Siku 7 za wiki wanalala nazo, watalala na viatu, ni weekend ya wiki nzima.
Kitu gani hasa kinakupa kiburi mpaka unasema kwamba saba?
Ananipa kiburi. Kuna watu wangapi? Watatu. GSM, Rais na Gamondi.
Rais huyu au rais mwingine?
Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ananipa jeuri sana na kiburi, ndio maana natembea natamba mjini. Sisi ndo Yanga. Hawa hapa, hawa majirani hawa wanatakiwa warudi kwanza kule kule walikotokea. Alafu wakumbuke kwamba Yanga ni nani na alituleta wapi, alituleta mjini. Tumewatoa
Kwanza nimpe pole kwanza mama kutokana hamjui jogoo. Huyu ni Simba. Jogoo na manyoya?
Hichi kiduku hichi.
Hiki sio kiduku. Hata Morrison mnichukua alikuwa na kiduku.
Jogoo ana manyoya, ana manyoya.
Mimi sio Morrison la kwanza.
Jogoo ana manyoya. Jogoo hana manyoya.
Jogoo huyu sio jogoo. Wewe umekosea kwa sababu unakuwa hujui, furaha yako inakuzidi.
Huyu jogoo, huyu jogoo.
Yaani wewe furaha inakuzidi mpaka kutokumjua jogoo ni yupi na Simba ni yupi. Huyu ni Simba manyoya.
Sasa Simba hana mkia. Simba hana mkia.
Simba sio kama lazima awe na mkia. Huyu ni Simba mjini ambaye anatembea yuko hapa, ndio maana leo ana shughuli na wewe.
Simba ana mkia. Simba ana mkia. Hata mjini kuna Simba. Mjini kuna Simba.
Huyu sio
Mjini kuna Simba, tunapiga pale pale kwenye mshono. Sisi ndio Yanga wananchi.
nisikilize wewe, huyu sio Simba.
Tukiitwa wananchi ina maana na wewe ukiwepo kwenye hiyo timu ya wananchi.
Sio Simba ya mbugani huyu, sio Simba ya
Sio Simba mbugani.
Na wewe
mbugani huyu wewe.
Ndio maana anakuwa hawajui.
ukiwepo kwenye timu ya wananchi, sisi ndio Yanga.
Hao wanateseka. Kwa siku ya leo unaona jinsi walivyojaa. Unasikia? Unaona jinsi walivyojaa. Leo hao watakimbiana hapa. Sikufichi, hao wanakimbiana.
Moja ya kitu ambacho wamekuja nacho kwamba leo wana mapigo ya kitu uzima, yaani wazee wanaongoza issue kila kitu ndani ya uwanja.
Sasa
Hii alikupa wasiwasi wewe?
kutokujua kwamba ni wanasema ni wazee wamewapa mechi. Sio wazee. Hapo jua wamekuja kwa ajili ya kuidharau Simba. Na Simba siku zote huwa hadharuliki. Simba alidharulika hapa na Joanei. Lakini Joanei uliona kilichomtokea? Sasa na hawa wamekuja kwa staili hiyo kwa sema sisi ni wazee, hawa watalia.
Mwandishi wa habari, naomba mnitafute baadaye. Mimi naitwa Popo Manyoya aka Mnyama, kama unavyoona Simba mwenye manyoya. Alafu anasema jogoo. Jogoo hayupo hivi.
Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana.
Mama pole sana.
Nasikitika kidogo, tuwazome mwaka robo hao.
Safi.
Na wanaumia tena kwa awamu ya pili, wanapiga goli 5 hao.
Yeye kaishia wapi? Yeye kaishia wapi?
Lakini yeye ni mara moja, ila nyinyi mara nyingi zaidi.
Huyo alizoea vya kunyonga na mwenyewe kanyongwa.
Huyu jogoo wanachinjwa bila kisu.
Kumbe kanyongwa.
Alizoea vya kunyongwa na yeye naye kanyongewa juu kwa juu.
Na yeye mwenyewe kanyongwa. Safi, safi.
Umesikia mwandishi wa habari?
Hamna jogoo hapa.
Yaani leo jogoo anachinjwa bila kisu hapa uwanja wa Mkapa Benjamin, anatoka hapa akiwa amelia na atatoka manyoya yote akiwa ameshikia.
Sio jogoo na sisi hatujasusa. Waliosusa huyo ni
Kwa hiyo tusikize rais, mmetangaza kwamba mnakuja na mapigo ya kitu zima. Hayo mapigo yanakuwaje?
Kwanza la kwanza ujue ukihitaja Da Yanga Africa ni sawasawa umetaja kampuni, taasisi, shirika. Ujue hii ni timu kubwa, ni timu ambayo haiwezekani katika ukanda wa Afrika kwa sasa hivi. Ndio maana ndugu yetu mtani jinsi alivyoingia amekuja kwa kudemadema, yani ni mtu ambaye hana uhakika na timu yake, hana uhakika na washabiki wake, hawana uhakika na viongozi wao. La kwanza nadhani wenyewe mmeshuhudia jinsi gani walivyogongana gongana, wamepeleka timu Zanzibar, wameificha, wamepeleka poli kwa poli, sio wamepitia Bagamoyo, bandari ya Mbweni. Nadhani kwanza ndugu yangu anasema huyu Simba, sijawahi kumwona Simba mwenye upanga design hii, ila kuku kuchi sawa wa Tabora, kuku kuchi wa Tabora ndio yupo mwenye upanga wa design hii, sawa.
mwandishi. Leo nawapa tabu sana hawa. Watahangaika sana na mimi, wanaacha kuhangaika na timu. Ndio nitawapigia hapo hapo.
Lakini wao wameshajipanga kwamba na manyoya yako yanakuja kunyonyoa hapa hapa.
Mimi siogopi manyoya ya kunyonyolewa. Mimi siogopi, ndio maana nimekuja kamili kamili. Yule mshabiki wa Simba kama hujamuona ajaja, huyo sio mshabiki wa Simba. Mshabiki wa Simba nimebaki mimi peke yangu na manyoya ya Simba.
Ni kweli. Asante, asante, asante.
Rais, umemsikia huyo?
Mimi nimemsikia kwanza, asogee karibu huyu. Mimi naamini ana roho ngumu huyu, mimi naamini hata motoni anaweza kuishi tokana na jinsi wenzi wao walivyokuwa wamegoma, hata nyuma huko waone.
Hongera sana, shikamoo.
Huyu asante, marhaba. Unaona huyu anavaa kuishi kokote.
Kwa kumaliza malizia, eti ongea na mashabiki wenzio wa Yanga ambao
Mashabiki wa Yanga mimi kwanza nawapa tuingie uwanjani kwa kishindo, kwa nderemo, twende tukashangilie, tuipe nguvu timu yetu. Wazee tumewakabidhi timu siku zote, hata sisi tuna wazee wetu, baba zetu, mama zetu. Nadhani wazee wana majukumu mazito na wana mamlaka makubwa. Wazee ndo kila kitu, na wazee tumewapa mamlaka yote. Leo timu ya wazee lazima mtoto anyonyolewe.
Mimi nikupe pole kwa wazee kwa kuwa hawana meno. Leo ndio mimi naishi kwa kung'ata.
Wenda niongezee kitu kimoja. Labda nikupe pole kwa mnyama Simba.
Sawa.
Simba anachagua nyama ile ya kula. Sawa, anachokitaka ndicho anachoenda kukifata. Sawa. Leo mmeakanyaga.
Labda nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Simba wewe ni Simba Sabasaba. Simba Sabasaba anapelekewa nyama. Sasa Simba ukimkuta anapelekewa nyama anapewa katika zizi, huyo sio Simba, ni Simba kibisa ambaye hata mwanangu anaenda anamchungulia hivi. Simba hawezi kwanza Simba ali mzoga ujue wa kupelekewa. Simba kae Dar es Salaam. Wewe niambie Dar es Salaam hapa Simba yuko wapi?
Wenda nikwambie kitu kimoja.
Dar es Salaam iko wapi Simba?
Siri moja nakupa. Sawa. Huyo Simba unamzania wewe anakaa kwenye kambi. Sawa. Sio unavyofikiria wewe kwamba anaweza kutembea sehemu zote unazozijua wewe, sawa? Yaani kwa siku ya leo nikupe pole tu ndugu yangu. Wewe ni jirani yangu, sawa?
Sawa.
Nakupa pole japokuwa rahisi, sawa? Nakupa pole kwa mnyama Simba. Yaani kinachotokea leo, niite dogi, nimekaa pale.
Sawa.